Okay, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Na leo ndani ya kidimba mkali Clatous Chota Chama the Brainer ametrendi sana. Iko wazi mkataba wa Chama Clatous na Simba umebaki takribani mwezi mmoja tu uweze kufikia mwisho, na so far so good, Chama aonyeshi nia ya kuongeza mkataba mpya kunako klabu ya Simba. Inadaiwa kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni wapinzani wao wamempa ofa kubwa sana Clatous Chota Chama kiasi kwamba hawezi tena kusubiri kubaki Simba, na hii inachagizwa sana na posti ya Haji Sunday Manara baada ya kumposti Clatous Chota Chama akidai kwamba msimu huu lazima avae kijani na njano. Chama Clatous ambaye alikuja Simba takribani msimu wa 2018-19 na kuisaidia Simba kupata matokeo chanya na kuchukua baadhi ya vikombe, hasa kufika hatua robo finali ambayo Simba ilikuwa haijafika tangu mwaka 2003. Chama Clatous huenda akalipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia Dar Town TV tumedokezwa huenda Chama Clatous mwamba wa Lusaka akavaa jezi ya Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou, ambayo inadaiwa hatoweza tena kusalia klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya majiant kutoka South Africa Mamelodi Sundowns kuonyesha nia ya kumtaka Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou. Hii huenda ikawa ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Simba ambayo wametokea kumfanya Chama kama ni key player wao ama mchezaji kipenzi zaidi zaidi zaidi. Wenyewe klabu ya Simba wanadai wamempa Chama ofa kubwa tu, lakini Chama hajaridhishwa kwa madai kwamba Chama anataka pesa nyingi sana kwenye usajili wa sasa hivi. Inadaiwa Engineer Hersi ameweka donge nono sana, na wenyewe viongozi wa baadhi wa Yanga wanadai kwamba Chama atatambulishwa kwa tambala kubwa moja katika moja ya jengo kubwa katika mji wa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe, asante sana kwa kuendelea kuchagua Dar Town TV. Behind the camera Ludovic Gaitan, nikutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV.